Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na KAJALA Masanja. Kiukweli jana bwana, kuna video hapa ambayo Harmonize aliweza kuposti inayomuonesha akiwa anamvisha KAJALA Masanja kiatu. Kiukweli video imepata comment nyingi sana, kila mmoja ameonekana kuzungumza lake. Watu japokuwa wanasema kwamba Harmonize ana date na bibi, lakini aisee, mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa KAJALA Masanja inaonekana Harmonize hajawahi kuyapata popote. Ndio maana mwamba anakuwa anamfanyia KAJALA Masanja vitu tofauti tofauti vya kumfanya KAJALA pia ajione ipo kwenye ulimwengu mwingine. Wanasema kwamba bwana ni bora ukasoma gazeti la jioni kwa sababu unalisoma mwenyewe. Hauna papala wala hauna kukimbizana na watu kuliko kusoma gazeti la asubuhi ambalo kila mmoja analitaka alisome. So kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa. Tuangalie hapo.
Najua ustawi.
Let me help you.
I can do that shit, baby. I'm doing it every day. Najua ustawi.
Let me help you.
I can do that shit, baby. I'm doing it every day.
Alafu hapa akaja akasema wangeniacha kwanza, nina kazi leo jamani. Kwa sababu kwamba KAJALA, kwa nini hicho kidole kwamba kwa nini hicho kidole hakina ukucha? Mwingine akaja akasema nilikuwa natafuta message kama hii, maana na mimi nimejiuliza kulikoni kidole cha katikati hakina ukucha. Kwa sababu kwamba kusaidia wazee anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mjinga sana. Anajiita Isaya Mligo. Anasema kusaidia wazee anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba tafuta hela na wewe wasaidie upate thawabu. Kwa sababu kwamba ndio natafuta kila siku, kikubwa ni kuitafuta pepo tu. Mwingine akaja akasema punguza makasiriko wewe mtoto wa kiume utakufa. Mwingine akaja akasema samani kaka, thawabu gani au kwa dini gani? Sio mkewe yule. Mwingine akaja akasema hana miaka 40, kwamba KAJALA na huyu akaja akasema KAJALA na miaka 42, akaja akasema hana miaka 42, ana miaka 45. Alisema ni kwamba alisema mwenyewe huyo ni ajuza. Mwingine akaja akasema wamuona mzee na hata huyo mpenzi wako hamfikii bado. Kwa sababu kwamba watu wanapendezana nyie, tuacheni tu unafiki. Kwa sababu kwamba mie namsifu sana KAJALA Masanja, anajua kumweka safi Harmonize. Tuseme tu ukweli, Harmonize akiwa na KAJALA Masanja anapendeza sana makonde wa watu. Yakaja akasema exactly, yani umesema ukweli kabisa. Kwa sababu kwamba KAJALA hatupe hata namba za mganga wake basi jamani. Atupe hata namba za mganga wake basi jamani. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba mimi namlaumu mno Harmonize, yani anazidi kuupa thamani sana eti anazidi kuupa sana thamani utelezi, sijui ndo nini. Mwingine akaja akasema kama hataki kutupa namba anasema kwamba basi atuadi hata kwenye grupu lake tafadhali. Mwingine akaja akasema kwamba hamna mganga, nyie mnakutana na wanaume walipenda kama kwamba hamna cha mganga, nyie mnakutana na wanaume walipenda kama Harmonize wakiwa form 1. Huyu kapenda ukubwani, mwanaume anaumia mara moja tu maishani mwake mote. Anasema kwamba anaelewa somo. Wanawake unatumia kila kwamba wanawake Wanawake ni wa kuumia kwenye kila mahusiano, lakini sio mwanaume. So hapa anasema Harmonize sio kwamba labda amerogwa, bali hakupenda hivyo enzi akiwa form 1, lakini wanaume walio wengi ambao wanawake tofauti tofauti wanakutana nao ni wale waliopenda sana wakiwa huko enzi za zamani. Kwa hiyo walipotendwa wakaona mapenzi tena si kitu. Huyu akaja akasema kupendwa ni raha jamani, kwa saa kwamba sana tumai na umpate akupendaye kama hivi, da naona wivu mie walai. Kwa saa kwamba sana ise, unaweza kuona dunia yote ni yako ukishampata mtu anayekupenda kama hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba ngoja nikazane na Saidia wangu mtoto wa mzee Saidi, hata ukimwambia nina kiu anakujibu nikunywe mimi, basi unabaki unamtazama tu kwa uchungu. Eti hata ukimwambia una kiu anakuambia nikunywe mimi. Mwingine akaja akasema kwamba nyie, anasema kwamba nyie mtaomba po, subirini kapo yangu. Mwingine akaja akasema kwamba mapenzi ya after kukosewa yanakuwaga matamu, kwamba mapenzi ya after kukosewa yanakuwaga matamu sana, wacha tu yani. Okay. Mapenzi baada ya kukosewa eti. Au ndo ule hata urafiki unakuwaga ni ule wenye bondi kali sana endapo mkishagombana. Mwingine akaja akasema lizee lina deka hili na lisura lake sijui likoje yani, lililojaa mikunjo mikunjo. Anasema kweli vijana mnapotea. Huyu akaja akasema kwamba una hasira hadi unatia huruma. Kwa hiyo kuna ambaye atakufa bila kuzeeka. Kwa sababu kwamba kitu nice nilichokiona KAJALA hana kucha kidole cha kati, inamaanisha ana Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba waone hawa walivyo watamu jamani, wamependezana kweli kweli. Kwa sababu kwamba ujue Harmonize anatufanya tuone hatupendwi. Kwa sababu kwamba hivyo washakuwa wazungu sasa na Kiswahili washakisahau kabisa. Da, life inaenda kwa kasi sana. Kwa sababu kwamba huo ni uchonganishi na uchonganishi majumbani kwetu, sio? Mwingine akaja akasema kwamba nimeona kidole cha katikati hamna kucha kwa KAJALA. Kwa sababu kwamba unajua ustaa wewe, anasema kijembe hicho Rayvanny kinakuhusu kaka. Mwingine akaja akasema KAJALA, mimi naomba nitumie basi namba ya mganga wako tafadhali. Kwa sababu kwamba kwani siku hizi hafanyi mziki tena huyu. Anasema Babies ndo amehamia kwenye trend. Kwamba Babies ndo amehamia kwenye trend, maana ameshindwa kabisa hata kuisukuma album ya mwanae Ibra. Imebuma kweli kweli, haijafika hata Chalinze. Yuko busy na mahusiano. Anasema muziki ndo kushnei. Mwingine akaja akasema KAJALA mganga wako, kwa hiyo unatunyima namba. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.